J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Bila shaka uko salama kabisa, dabi ipo. Simba wenyewe pia amekubali. Yanga kama kawaida alijiandaa takriban siku 10. Huyu hapa mrembo shabiki wa Young Africans atajitambulisha kwa majina yake, ana yepi ya kuzungumza kuelekea dabi ya tarehe 25 siku ya Jumatano mwaka 2025 mwezi wa 6. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mi mzima.
Jezi imekupendeza sana.
Asante.
Kweli jezi za Yanga zinapendeza sana wanawake.
Hasa nyeusi unang'aa.
Sawa bwana, wamekubali kuleta timu
Wamekubali. Walitukimbia tarehe 8 lakini leo tunakutana. Wazima wale 5.
5.
Yanga bila 5 bado hujatoka kwa Mkapa bwana wewe.
Au kwa sababu ni Jumatano.
Tena Jumatano watakula 5 kama walizokula msimu uliopita.
Ndio. Sawa sawa. Lakini wenyewe wanasema nyie lazima mfungwe leo.
Hatuwezi, wenyewe wanatufunga kwa vigezo gani? Kwa vigezo gani kwa mfano? Lazima tuwapige. Na mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza aendelee kuwapa wachezaji wetu afya njema, japokuwa Dube ndio hivyo, lakini na imani atakuwepo. Pacome pale, Max lazima awatie. Dakika ya 5 goli.
Dakika ngapi?
Ya 5.
Kwa unatabiri hivyo, utabiri wako.
Natabiri ndio.
Kwa full time itakuwa ngapi?
Full time 5.
5 bila. Wananchi.
Wananchi.
Ila acheni mambo yenu, ahadi zenu hizo mtakuja kulia pale, sababu na wao wamesema marefa wale wa kwao.
Marefa gani?
Wa nje ya nchi wale. Sio wametokea nje ya nchi, sio bongo tena.
Yaani leo hamna chaka, wale wamezoea kubebwa. Yaani kila mechi lazima kuwe na penalti. Sasa leo wale refa yani hawana vinasaba vya Yanga au Simba, wale wanachezesha ile haki. Sasa leo haki itatendeka. Hamna mtu atakayemtegemea Kayoko, hamna mtu atakayemtegemea Arajiga. Vibasha vile leo hamna.
Ndio. Hakuna vibahasha leo.
Hamna vibasha, wamezoea kutoa vibasha basha, Mo sijui ndo anawapa vile vibasha, leo hamna cha vibasha.
Lakini unaambiwa wao ile refa ni wa kwao. Ni mpango ule.
Si ndo wenyeji? Mpango gani?
Huwezi jua, unaambiwa Simba kuna.
Haiwezekani bwana. Leo Yanga sisi tuna furaha, japokuwa alitufanyia figisu ndio hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu akatujali afya njema, tumeweza kufika tena leo. Najua walikuwa wanataka watuharibie mchezo wetu kwa sababu wamekubali matakwa yetu yale manne, ndio maana leo tumeleta timu na tunacheza.
Na wamesema dabi ipo wenyewe, Simba amesema dabi ipo.
Ipo, lakini wangeakataa tusingecheza. Yanga ni dude kubwa, yani jitu kubwa.
Wanasema nyie mnataka kuongoza ligi eti kama iwe kama ya kwenu.
Lazima sasa Yanga sisi wakubwa. Sasa kuna timu hapa, yani kuna timu hapa Bongo kama Yanga. Ligi ni yetu na ndio maana tukataka matakwa manne na wameyakubali, na ndio maana tumeleta timu na leo tunacheza na tunawapiga
5.
Lola nyani.
Mimi mkifungwa nitakutafuta.
Usijali, nipo mpaka mwisho wa mchezo. Hatuwezi kufungwa. Unaniambiaje tunafungwa? Unanikosea. Si lazima tushinde.
Si ahadi zako sema yule mdada alisema hivi na hivi.
P baby. Kutoka Yanga kubwa.
Yanga?
Yanga kubwa.
Yanga kubwa.
Tafuta shabiki wa Simba hapa wenye kadi za wanachama, mimi ninayo.
Naona wewe naye wewe waonyeshe kwanza, wewe waonyeshe.
Mimi niko kadi ya angalia.
Kweli, nimeamini. Kweli wewe shabiki.
Na hii kadi inalipiwa, so yani kadi bila malipo ni kila mwaka.
Kweli. Kila mwezi unalipia. Kila mwaka. Kwa mwaka bei gani?
Mwezi. Hii unalipia 5,000.
Okay, basi bwana mimi nimekubali sana. Hebu waambie wale ambao hawana kadi.
Wale hawana kadi jamani, kadi bila malipo ni mzigo. Hata kama unaweza kuwa na kadi na uilipii, kadi bila malipo ni mzigo. Jamani wananchi tujisajili, hatuna mbambamba, hatuna kazi mbovu.
Okay. Bwana sawa kaka Machili vipi? Salama.
Tuko poa, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Sema jina nani jina lako?
Naitwa P Baby.
P baby, P baby, hujakosa.
KP Baby. Okay, sawa.
Niambie.
Safi kabisa. Kaka bwana, naona dabi ipo na mashabiki sasa kama unavyoona uwanja umefurika kwa sasa baada ya Simba nao kusema pia dabi ipo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza dabi hamna au ipo? Ila wenyewe wamekubali bwana.
Mi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndio anatupa fursa za kukutana na watu tofauti tofauti na haswa media hizi na kuzungumzia kile kitu ambacho kinajitokeza katika michezo. Mimi niseme kitu kimoja, mwenye uwezo wa kugomea mchezo kote duniani ni Dar es Salaam Young Africans, na hakuna klabu yoyote yenye mamlaka na uwezo wa kugomea mchezo wa aina yoyote. Yaani Yanga anaposema kitu fulani nitafanya, basi kitafanywa, na kitu fulani kisifanywe hakitofanywa. Kwa sababu gani?
Yanga ndo muasisi wa mpira wa miguu Tanzania. Haijaanzishwa bodi ya ligi, haijaanzishwa TFF bila kuanzishwa Dar es Salaam Young Africans. Mwaka 1935 Yanga inaanzishwa, hakukuwa na bodi ya ligi wala TFF. Baadaye mbele huko zaidi ya miaka 62, 61, 65 huko ndio zikaja zikatokea hizi mamlaka za soka katika viunga vya Tanzania. Kwa hiyo Yanga anaposema mechi ipo, anahakikisha mechi inakuwepo, na anaposema jambo fulani alipo, basi alipo ni kwa namna moja, sio kubomoa, ni kutengeneza. Kwa hiyo Yanga aliposema tarehe 8 mechi imevunjwa na tulikuwa tunahitaji sababu maalum stahiki ambazo zilifanya mechi ile kugairishwa, walikuwa na sababu, kwa sababu baba la soka la Tanzania, mama wa soka la Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Muasisi wa mpira wa miguu Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana alivyogoma kusema kabisa siwezi kucheza tarehe 8 mpaka zitolewe sababu maalum, alikuwa anamaanisha baba mwenye nyumba alitaka kujua mtoto wake leo amelala wapi, mtoto wake leo amefanya kitu gani, mtoto wake kwa nini hajakula. Ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya Dar es Salaam Young Africans, kumaanisha kwamba vilabu vyote 15 vinamwangalia Yanga nini ambacho anakifanya. Akikosea Yanga ndani ya nchi hii, basi vilabu vingine vyote vitapotea na mpira utakufa. Akipatia Yanga ndani ya nchi hii, basi vilabu vyote vingine vitapatia na mpira utaendelea kuwa juu. Leo unaiona Tanzania iko nafasi ya 5 Afrika katika soka, sio renki zile. Hiyo yote ni jitihada maalum ambazo ameenda kuzitengeneza Dar es Salaam Young Africans toka anazaliwa mwaka 1935. Amekwenda kutengeneza kitu kikubwa mno. Leo hii tunasema hivi, Dar es Salaam Young Africans sio pekee aliyoshinda. Iliyoshinda ni kanuni na sheria ndani ya mpira wa miguu. Iliyoshinda ni mpira wa miguu na sio mtu yoyote ambaye ameshinda ndani ya nchi hii. Kilichoshinda ni sheria ndani ya mpira wa miguu. Niambie.
Kwa hiyo mpira umeshinda kaka.
Mpira umeshinda ndani ya Tanzania kwa sababu walikuwa wametokea wauni wachache ambao walikuwa wanataka kuupoteza mpira wetu. Walitokea wauni wapumbavu, wajanja wajanja ambao hawana weledi wa kujua nini inataka mpira wa miguu, nini inataka football. Walikwenda watu wachache kutaka kubomoa, lakini Dar es Salaam Young Africans kwa weledi wao, kwa ukubwa wao, kwa ule kuunda taasisi ya mpira wa miguu Tanzania, na wanajua wapi walipotoka mpaka mpira umekuja kusimama leo Tanzania. Tunasema kuna ligi ya NBC, ilikuwepo ligi ya Vodacom, ilikuwepo sui Safari Lager, Kilimanjaro, ni zote zimepita, lakini muasisi wa hayo mambo yote alikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo amekwenda kutengeneza kile kitu ambacho bodi ya ligi, TFF tarehe 8 na Simba Sports Club walikwenda kubomoa ndani ya tarehe 8. Kwa hiyo leo hii tunazungumzia, leo tunakwenda kucheza dabi ya 184, sawa? Tunakwenda kucheza hapo dabi yetu ambayo tumekwenda ndani ya msimu uliopita tumepiga mara 4 mfululizo. Nafikiri kama sijakosea kwenye ligi tumepiga goli 7, tumepiga 5 tukapiga 2, kwenye ngao tukapiga goli 3, tumepiga 2 tumepiga 1, sio? Leo tunakwenda kuhakikisha tena kama tulikwenda prison tukaenda Mbeya pale Sokoine tukapiga goli 5, tukaihamisha mechi tukaenda tukapeleka Zanzibar Amani, sawa, Stadium, tukampiga mtu 5 Dodoma Jiji. Leo hii kuna hatihati za mtu kufa 6 kwa sababu ameleta dharau kubwa sana ndani ya huu mpira. Ameleta kejeli kubwa sana ndani ya mpira. Hao hao ndo walikwenda kuzungumza kwamba kama ikipangwa tarehe nyingine tofauti na tarehe 15 hakuna mpira wowote utakaofanya nini, utakaocheza. Na kuhakikishia Machiri Yanga, leo mechi hapa inakwenda inachezwa. Mimi kama Machiri naongea, inapigwa mechi hapo na hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuigomea hii mechi leo. Kivyo vyote vile wanataka watacheza, hawataki watacheza.
Wenyewe washaposti tayari kwamba wanakuja.
Sikiliza, nimeiona hiyo hapo na nilijua moja kwa moja kwamba leo lazima mechi itafanya nini, itachezwa. Ile ilikuwa ni mind game ambazo wanaenda kuziweka kwetu sisi kama baba mzazi wa soka la taifa hili. Tulikuwa tunajua kabisa hakuna chochote kitakachokwenda kutokea zaidi ya dabi leo kuchezwa, na wameingia kwenye mfumo.
Vipi hii surprise haiwakati kwa lolote?
Hakuna surprise, huwezi kumfanyia babako mzazi surprise. Unaenda kumfanyaje babako mzazi surprise ndugu yangu? Mtu ambaye amekutoa kwenye kiuno chake unamfanyaje surprise? Mimi Simba chochote atakachokifanya kwangu sio surprise. Ni sawa sawa labda tuseme amechukua pete yeye anakuja kunivalisha mimi wakati mimi sijawahi kumvalisha yeye nini? Pete. Mimi si ndo baba? Haiwezekani mama aanze kunivalisha mimi pete wakati mimi sijamvalisha pete. Kiufupi alichokifanya ni surprise ya kipumbavu ambayo haina maana yote kwetu sisi, kwa sababu sisi tunajiandaa sio kwa ajili ya Simba. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya timu zote duniani. Yaani leo hata kutuletea Madrid hapa, hata kutuletea Barcelona hapa, tuletee Bayern Munich au huyo Manchester United ambaye sasa hivi oya oya, sisi tunakwenda tunapiga naye batu na tunamuweka vizuri tu. Kwa hiyo sio Simba ambaye sisi tunafanya mazoezi kwa ajili yake. Sio Simba kwamba tunafanya maandalizi kwa ajili yake. Simba yeye mwenyewe ndo anakimbia na anaogopa kuwaambia raia wake, mashabiki wake kwamba mechi ipo. Ametegea wewe mpaka leo ameona watu sisi tunakuja uwanjani, anaanza kutangaza na yeye anafanya nini? Anakuja uwanjani. Alikuwa anaogopa nini?
Na ndio maana mashabiki wao, ukimsikiza mdogo wetu mmoja, sitaki kumtaja jina kwa sababu sipo hapa kwa ajili ya kuwatengenezea watu majina, sio? Ukimsikiza mdogo wetu anakuambia, kwa nini mstaje? Kwa nini msiseme kwamba dabi ipo? Kwa nini msiseme mnaenda kucheza? Kwa nini nyinyi wauza bangi? Ina maana Simba leo amekuwa wauza bangi FC au? Maana sijamuelewa yule bwana mdogo kauli yake. Kwa nini? Kwa nini mnatugawa mashabiki? Kwa nini viongozi mnatugawa? Kwa hiyo kiufupi mashabiki wa Simba wenyewe sasa hivi tulichokuwa tunawaambia miaka yote ya nyuma tunapiga kelele kwamba viongozi wa Simba wanawavuruga mashabiki wa Simba. Na ndio maana ukiangalia Dar es Salaam Young Africans katika ukataji wa kadi za wanachama hawana kikomo, hata mkiwa milioni 20 nyinyi nendeni tu, lakini Simba wana kikomo ujue. Watu hawa ndio wanatosha kuchukua kadi za wanachama, lakini hawa wanatakiwa wachukue kadi za nini? Za ushabiki. Kwa hiyo ndugu yangu, hata kama Simba unaipenda vipi, kama wenyewe wameshafika kwenye idadi yao ya wanachama, uruhusiwi kuchukua kadi ya wanachama. Huu ni uhuni, huu ni ushenzi. Umeelewa vizuri? Mpe mtu uhuru. Kwa nini unawabana watu? Kwa nini unafanya watu wawe? Kiufupi nikwambie kitu kimoja, tumekuja hapa kushuhudia dabi na naamini kabisa katika dabi bora ambazo zinaweza kutokea Tanzania, dabi ya sasa hivi itakayochezwa hapo saa 11 leo Juni 25 ndio dabi bora zaidi kuwahi kutokea katika nchi hii hapa, kwa sababu mambo yote ambayo yamefanywa hapa, mwisho wa siku wamekuja watu kutoka Misri kuja kuamua, au sio bana? Wale mapilato wanaokuja katika uwanja leo ni kutoka Misri, kutoka Somalia na sehemu zingine. Umeelewa vizuri? Wanakuja kuiamua dabi yetu. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, ni dabi bora sana ambayo leo haitokuwa na kipengele cha kuleta manunguniko ya offside, cha kuleta manunguniko bao sio nani imekuwa nini. Kiufupi leo mtu akipigwa anapigwa katika dabi nzuri sana na dunia nzima watashuhudia nini tunaenda kumfanya Simba Sports Club.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana MACHIRI Yanga, nimeongea, lakini ni vizuri zaidi wanachama na mashabiki wote waiamini klabu yao, waamini uongozi wao, wamwamini Engineer Hersi, waamini uwekezaji mkubwa sana wa bosi wetu GSM, anafanya kazi kubwa sana, wanajitoa mno, wanafanya kila kitu ambacho kinahitajika katika timu yetu. Kiufupi mimi niwaambie kitu kimoja, mwakani kutakuwa na Yanga mpya sana ambayo hakuna timu yoyote itakayotia mguu katika Yanga.
Nikushukuru sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.